Habari ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Bukoli Media. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya chaneli yetu ya Bukoli Media, endelea kusubscribe, kulike na kucomment. Naam, leo siku ya leo tumepaza bahati ya kumtembelea mama mmoja mtu mzima, ana malalamiko yake mengi sana. Tumesikiliza malalamiko yake. Kimsingi analo jambo la kusaidiwa na wewe mtazamaji wa chaneli yetu ya Bukoli Media, na wewe kiongozi wa hii nchi, kiongozi yoyote kwa level yoyote. Lakini mama huyu anakaa hapa Ubungo Riverside. Tumeweza kumtembelea na ana malalamiko mengi kwa kweli. Ukimwangalia ni mama wa umri mrefu kidogo, ameenda umri, lakini changamoto alizozipitia ni nyingi sana na amepambana mpaka kufika hapa alipo. Kimsingi amekata tamaa na kilio chake kikubwa ni kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Bukoli Media, hebu tukamsikilize huyu mama anavyozungumza. Karibu.
Kwa jina naitwa Monica Mjungu, nakaa Ubungo Riverside. Nina malalamiko mbalimbali ambayo nalalamikia watu binafsi na polisi. Ya kwanza, mimi ni mjasiriamali, na mtu unaweza ukaanza hata na shilingi 10,000 hata 2,000 ukatoka katika maisha. Mimi nilianza na kutengeneza bisi, nilikuwa nauza kwenye majengo ya sinema, nikapata mtaji, nikanunua cherehani, nikaanza ushonaji, nikawa nashona. Baadaye nikaanza na ufugaji wa kuku. Kwa hiyo mambo yangu yalienda vizuri sana. Nikaamua kufungua duka. Duka nilijaza vitu vingi sana, lakini vilikaa siku moja, ya pili nilikuta duka leupe, wameiba kila kitu. Sikukata tamaa,
Duka ulifungua ni eneo gani?
duka nilifungulia Shekilango sokoni, Ubungo Shekilango sokoni. Niliomba mkopo, nikapata mkopo, nikanunua cherehani kwa sababu jengo nilikuwa nalo tayari, nikaanza ushonaji. Na ushonaji nilikuwa na taaluma hiyo, nilifanya research ya ushonaji kwa muda wa miaka 5. Nilikuwa nafundishwa na mama rafiki yangu mpendwa, sasa hivi ni marehemu Profesa Nawe. Alikuwa ananifundisha jioni. Kwa hiyo nilivyomaliza nitengeneza syllabus, nikafungua shule, nikaanza kufundisha. Mpaka wananivunjia shule yangu, nilikuwa nimeshafundisha wanafunzi.
Samahani kidogo, wakati unafungua hiyo shule ilikuwa ni mwaka gani?
Ni siku nyingi nimeshasahau, ni miaka ya 80.
Na profesa nani huyo mtaja umesema
Profesa Nawe
Profesa Mnao alikufundisha mwaka gani?
alinifundisha 79 mpaka 2003. Na zaidi, muda mrefu alikuwa ananisaidia muda mrefu. Kwa hiyo nilivyomaliza kufungua shule nikaendelea, lakini kabla ya hapo kuna ndugu zangu, watoto wa ndugu yangu walikuwa na ofisi mjini, aliyekuwa anaimiliki ile ofisi alifariki, wakanipa mimi. Mimi nikaanza biashara ya uajenti wa bima. Ilitokea siku moja baada ya mwaka alikuja binti mmoja alikuwa anaitwa Mashindano. Alijitambulisha kwamba anafanya kazi National Housing, amepewa barua kwamba avunje ofisi yangu. Nikamwambia basi anipe muda nihamishe. Akasema, bwana wewe usinifanye nifukuzwe kazi kwa sababu mimi nimeamrishwa na Ikulu.
Sikuwa na cha kujibu, nikamwambia basi kesho. Kesho yake nimeenda nilikuta wameshavunja tayari. Na eneo hilo mpaka sasa kuna watu waliweka ofisi, sijui ni akina nani. Ndio nikarudi tena huku Ubungo nikaamua kujenga kwa sababu
Samahani mama, hilo eneo unaosema lilivunjwa kupitia huyo dada ambaye umemtaja ni sehemu gani?
ndio ni mtaa wa Mkwepu, ilikuwa ni nyumba za National Housing.
Huyo ndugu yako alipanga kwenye hizo nyumba za National Housing.
Ilikuwa ni uchochoro kule, uchochoro watu wanajenga, unalipa kodi.
Endelea.
Basi baada ya kuwa nimejenga, kwa sababu pale nilikuwa nimesha jipata faida kwa ajili ya kuku na kwa ajili ya ushonaji, nikaendelea na ushonaji. Basi nikawa nimefundisha wanafunzi zaidi ya 2000. Kwa hiyo siku moja ilikuwa siku ya Jumamosi, jirani yangu alikuja akaniambia, njoo nyumba yako inabomolewa Shekilango sokoni. Nilipofika pale Shekilango sokoni, nilikuta wanamalizia ukuta wa mwisho. Na ukiangalia hapakuwepo kitu hata kimoja, ina maana walibomoa usiku, mchana wakamalizia. Na watu wao niliwakuta, alikuwa afisa masoko Paulo Mwache na Rumwilinyi Mapembe, ambaye mpaka sasa yuko manispaa ya Ubungo, huwa namuonaga kwenye ofisi za manispaa ya Ubungo. Nilijaribu kwenda mahakamani, lakini kwa sababu ambazo sijui, mahakama walisema mimi sikuwa na kibali cha ujenzi. Kwa hiyo nikawa nimeshindwa. Lakini pamoja na kwamba nilikuwa sina kibali cha ujenzi, je, na vyerehani navyo vilihitaji kuwa na kibali? Kwa hiyo ninaomba serikali inisaidie kwa hilo. Hawa watu wapo, wanajulikana, walichukua vyerehani vyangu, sijui wanavitumia, sijui waliuza, sielewi. Naomba serikali inisaidie, wanirudishie mali zangu.
Naam mama, tukirudi nyuma hapo, unasema ulivunjiwa nyumba yako eneo la Shekilango.
Ndio.
Ni eneo ambalo ulikuwa ukilimiliki hapo awali ama lilikuwa ni eneo ambalo ni la eneo la biashara?
Nilijenga, ni eneo la biashara nilijenga, na sikujenga peke yangu, hata watu wengine wamejenga mpaka sasa, mpaka saa hizi wapo wanaendelea na biashara zao. Lakini mimi kwa sintofahamu walinibomolea. Na wiki hiyo hiyo walionibomolea, nilipeleka gari langu kwa fundi maeneo ya pale pale jirani. Fundi akaniambia sijapeleka gari kutengeneza. Akanidhulumu, akaniambia leta ushahidi, na mimi nilikuwa nimemwamini, nimempa gari tu atengeneze, ikawa imeisha hivyo. Bahati mbaya huyo fundi sasa hizi ni marehemu. Nikaenda, ndio.
Samahani kidogo mama, unaona umeongea vitu viwili hapo kwa wakati mmoja. Huyo fundi alikuwa ni maeneo hayo hayo ambayo ulijenga?
Ni jirani.
Fundi huyo anaitwa nani?
Sikumbuki jina lake, ni muda mrefu na alishafariki.
Hiyo gari mpaka leo
Sijalipata, lilipotea.
ilikuwa ni gari aina gani?
Volkswagen Beetle.
Naam, kuna mtu yoyote ambaye anafahamu kama ulimpa gari?
Pale nilipeleka kwa uaminifu tu, kwa vile nilikuwa najua ni fundi, nilimwamini.
Ndio.
Kama watu wote wanavyoamini mafundi, unapeleka gari unaliacha basi wanakutengenezea. Sasa yeye aliniambia gari langu kuna mtu amekuja anataka kulinunua, nikamwambia hapana, siuzi. Narudi kesho yake anasema gari lako hamna, hakuna ushahidi unaoonyesha ulinipa, nenda popote. Nilipoenda polisi, polisi wakasema leta ushahidi. Ushahidi nikawa sina, kwa hiyo nikasamehe, nikamwachia Mungu.
Hiyo kadi ya gari mpaka leo ipo?
Kadi ya gari ilikuwepo, lakini Walipovunja ofisi na kadi yangu ilipotelea humo humo, kwa sababu kwenye ofisi sikutoa kitu hata kimoja, walichukua kila kitu
Kwa maana hiyo gari lilipotea baada ya ofisi kubomolewa.
kabla ya ofisi kubomolewa.
Gari lilikuwa limeuzwa. Sawa. Naam, tuendelee.
Basi baada ya hapo nilikuwa na sehemu yangu eneo la Ubungo Kajima, nilikuwa nimejenga vibanda vinne vya biashara. Pale alikuja mkuu wa wilaya ambaye saizi ni marehemu Hawa Ngurume.
Samahani kidogo.
Ndio.
Hiyo issue ya Mabibo unasema kwamba baada ya kubomolewa ulienda mahakamani ukashindwa.
Ndio.
Sawa, tuendelee.
Nilikuwa na vibanda vyangu maeneo ya Ubungo Kajima vinne vya biashara. Alikuja mkuu wa wilaya marehemu Hawa Ngurume pamoja na msafara wa watu 80. Walinivunjia vibanda vyangu vyote. Nilipouliza alisema nimefunga barabara. Nilimuuliza hiyo barabara wewe umepita wapi? Aliamua kuondoka, hakunijibu. Aliona kwamba alichofanya sio sahihi. Niliwapeleka mahakamani, hivyo vibanda walinilipa, yani nililipwa hela kidogo tu. Vibanda vinne vya milioni 60 nililipewa milioni 10. Lakini kumbe inaonekana kuna watu walikuwa nyuma ya hilo zoezi ambao pengine ni wakubwa. Wakaanzisha kesi nyingine, wakavamia tena lile eneo. Wamejenga kanisa la Siloam. Wakati wanaanza nilienda mahakamani, tukaweka stop order, wakawa wanachana, wanaendelea. Tumeweka stop order mara tatu, walikuwa wanaendelea kuchana na kuendeleza ujenzi mpaka wamemaliza. Kwa hiyo kesi ya msingi ikawa inaendelea, imesikilizwa. Walikuwa wakija mahakamani wanasema wao hawawezi kushindwa. Ikasikilizwa upande mmoja. Ilipofikia wakati wa kuleta mashahidi wakapeleka Mahakama Kuu. Mahakama Kuu kitu walichopeleka ni kitu cha ajabu sana. Ni maelezo mengi ya uongo, wakidai kwamba nimewavamia, nimetumia watu wa usalama wa taifa, nimetumia nini, vitu vya uongo. Cha kushangaza, Mahakama Kuu ilipokea kama karatasi, tukawa tu imeenda kwa mheshimiwa fulani. Yule mheshimiwa akawa nilikuwa namuomba anipe ni malalamiko nijue wamelalamika nini nijibu, akawa ananinyima. Baadaye aliniita ofisini, nikaenda, akaniambia kwamba yeye atanisaidia, hakutakuwa na shida. Lakini mimi nikawa na msisitizo kwamba nataka nipate malalamiko yao ili niyajibu. Bahati nzuri au mbaya, yule mheshimiwa alihamishwa. Alipohamishwa nikapewa mheshimiwa mwingine. Huyo mheshimiwa mwingine ndiye akatoa maelekezo kwamba kesi iendelee pale ilipokuwa imefikia. Iko mahakamani Mwananyamala muda mrefu, nikienda inapigwa kalenda na sijui itaisha lini mpaka sasa. Kwa hiyo hiyo ikawa iko hapo. Lakini pia uharibifu waliokuwa wanaufanya, wanakata miti, wanafanya nini, wanachimba udongo kwenye shamba langu. Nilikuwa naenda hospitali, nikafika pale na kijana wangu. Kijana wangu alipoona hivyo akapiga picha. Alipopiga picha, wale waumini na kiongozi wao Osama walitoka ndani, walimpiga, walituteka kutoka saa 9 mpaka saa 1 usiku, wakawa wametushikilia. Baadaye nilienda Aliniambia Osama, aliniambia mwangalie mtoto wako mara ya mwisho. Nilivyomwangalia akampiga ngumi, alianguka chini. Alipoanguka chini pale ulikuwepo umati umeshajaa, walishaagiza vijana wote wa stendi ya mkoa. Wakati ule stendi ya mkoa ilikuwa hapo Ubungo. Basi nilimwona mdogo wake Halima Mdee anaitwa Josa amekaa pembeni na marafiki zake. Nilimpiga kelele sana, nikamwita Jose, njoo niokolee mwanangu. Alipokuja ndipo aliwafukuza, wakamnyanyua chini, wakatupeleka kwenye gari, tukapelekwa polisi. Cha ajabu, nilipofika polisi external, polisi wote walitoka ndani. Osama ndiye akawa kama inchaji wa pale, anamvua mikanda, toleta simu, akamnyang'anya kila kitu, akamweka lock up. Bahati nzuri kuna watu nilikuwa nimeshawapigia simu, walifika pale. Walipofika Osama akasema mimi nataka gharama zangu 40,000 ndio tumwachie. Nikamwambia basi mpe. Wakampa. Baada ya kumpa akaachiwa. Kesho yake kuna msichana alikuwa anasali kwenye kanisa hilo, alikuja akaniambia, mama, angalia hao watu wanakuja kuteka, wanakuja kuvamia usiku. Basi nilienda kwa OCD nikamweleza. OCD akasema fungua jarada, nikafungua. Wakamwita Osama akasema baada ya siku mbili twende. Tulipoenda nilikuta waliniambia kwamba walileta bomu wakaliweka mezani. Mi niliona kitu wakaniambia ni bomu, wakaweka mezani, wakasema wewe ulibeba bomu ulienda kuunguza kanisa. Osama akasema huyu mama alileta dumu la mafuta ya taa, kiberiti na bomu na vyote walivileta pale, alikuja kuunguza kanisa. Mimi nikamwambia OCD, mimi sijui, sijawahi kuona bomu tangu nimezaliwa, imetoka wapi hii? Akasema basi kama ni hivyo mfungulie kesi ya uchunguzi. Kesi ya uchunguzi inaendelea mpaka leo, sijajua hatima yake. Kwa misingi hiyo
Hiyo kesi ya uchunguzi ilifunguliwa mahakama gani?
ilifunguliwa Gogoni, ninazo arabi zake nitakupa.
Kwa mahakamani haijafika tu, iliishia Gogoni.
Ilisha Gogoni, yani walisema inakaa pending. Kwa hiyo muda wowote siku akinitaka wanakuja kunichukua. Kwa hiyo mpaka leo sielewi hatima ya hiyo, ingawaje imeshapita miaka. Lakini polisi walivyoniambia walisema hata ikipita miaka 10 kwa vile ina arabi unaweza ukafuatwa. Hii ni kesi mbaya, ni kesi ya ugaidi. Nikawa nashindwa kuelewa. Basi baada ya hapo kesi ndio kama hivyo ikawa inaendelea mpaka sasa inaendelea. Basi kuna lingine, nilikuwa na shamba langu Temboni Saranga.
Kabla tujaenda Temboni, hapo kwenye kesi ya Gogoni, ni nani alikuwa mpelelezi wa kesi yako hiyo Gogoni?
Ndio. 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 Alikuwa Afande Haji, Afande Felix.
Afande Felix ndio alikuwa mpelelezi wa hiyo kesi yako.
Ndio.
Sawa, endelee.
Baada ya hapo kuna shamba langu lilikuwa Temboni Saranga. Mwaka 2003 walivamia, wakafyeka mazao yote yaliyokuwemo, wakapiga moto, wakakata viwanja, wakaanza kugawana. Nilipokuwa nikienda polisi, kuna polisi mmoja wa urafiki namfahamu, aliniambia bwana, hata mimi nimepewa kiwanja kwenye shamba lako, lakini naogopa nitafanyaje. Nikamwambia mimi sijui, ni wewe mwenyewe utajua. Kwa hiyo na hiyo kesi ikaisha hivyo hivyo.
Unamkumbuka jina lake huyo afande ambaye alikwambia hivyo?
Nilishamsahau, ni siku nyingi. Bas, lakini hiyo kesi tulikuwa nilifungua tena madai, iko mahakamani mpaka sasa, iko mahakama ya rufaa.
Ila nashukuru mahakama ilinipa, kwa sababu nilikuwa nimeweka wakili. Wakili nimemlipa 5,250,000. Siku ya mwisho alikataa kwenda kuniwakilisha, mpaka leo hajasema chochote. Lakini mahakama, nashukuru mahakama ya rufaa walinisikiliza, wakanipa haki ya kufaili kesi ambayo nimeshaifaili tayari.
Huyo wakili anaitwa, nakumbuka kwa jina lake?
Anaitwa Mjuba Advocate. Ndiyo.
Endelea.
Na hata ninapomwambia anipe risiti za hela ninazomlipa, amekataa kabisa kabisa kunipa risiti hizo. Kwa hiyo na hiyo kesi iko huko, kwa sababu malalamiko ni mengi na kundi linalonisumbua linashirikiana. Kuna sehemu ilikuwa Kibangu, walikuwa wanataka mlangoni kwangu, mpaka wakaenda kufoji kupima, wakafoji mpaka sahihi ya mpima wa mkoa, wakapata hati. Nimeenda kwa kamishna wa ardhi, aliniambia niandike barua, nimeandika barua. Wamewaita wale waliopima, walikataa kwenda. Kwa hiyo hilo eneo nashukuru wamenisaidia, nimerudishiwa. Nyingine ni Temboni Saranga pia. Pale nina kamji kangu kadogo. Jirani yangu alijenga fence akazungusha eneo lake lote, lakini baadaye akaja kubomoa fence yake, akaanza kuchimba udongo, anakuja kwangu kubomoa nyumba yangu. Nimeenda mahakamani, nimesikilizwa, nimeshinda. Baada ya kushinda, nimekaza hukumu. Amefungua tena, anaomba asikilizwe. Alipo na hiyo bado inaendelea, lakini nashukuru mheshimiwa alishaitupa ambapo walikosea, inaendelea kusikilizwa. Siwezi kuiongelea sana kwa vile iko mahakamani. Nyingine ni ya Mkuranga. Mkuranga nilikuwa nimenunua eka 10 kwa ajili ya kujenga chuo cha ufundi ushonaji, nilitaka nikihamishie kule. Jirani yangu aitwaye Shilima alienda akaongea na serikali ya kijiji, akawaambia kwamba yeye ni mume wangu, tulikuwa tunaelewana, sasa tumetengana, kwa hiyo ananikatia kidogo kama kifuta jasho. Akachukua eka 6 akanibakizia eka 4.
Ni kweli huyo Shilima alikuwa ni mume wako?
Hapana, wala sina uhusiano wowote naye, ni jirani tu, alitumia uongo ili aweze kunidhulumu. Nilikwenda baraza la kata, nilishinda, nikakaza hukumu, wakanipa dalali. Dalali akawa anaongea naye, tumeenda kuweka mpaka, dalali akawa anazunguka tu, tumezunguka kutwa nzima, tumeshinda pale. Baada ya hapo nikawa mimi naumwa, kwa hiyo nikawa sijalishughulikia muda mrefu. Akarudi tena akaenda akazungumza na wenyeji, sijui wameweka makaburi kweli, sijui wameweka nini. Wakadai kwamba eneo langu ni eneo la makaburi, wanazika watu na ndugu zao. Halafu mwenyekiti ambaye ni diwani na mtendaji na kijana wa Shilima wanakata viwanja wanauza. Bado baada ya kuona mambo yote ni mengi, nimeandika barua kwa mheshimiwa waziri, wakati ule alikuwa Silaha, tangu tarehe 24 mwezi wa 5 mpaka leo sijapata mrejesho. Na jana ndio nilienda, waliniambia niende Alhamisi. Mpaka hapo ndipo nilipofikia. Kwa
Naam, na vipi kuhusiana na eneo la kule ile ambayo tulituma nyumba 10?
Kibaha.
Kibaha nilinunua mwaka 2006, nikawa nalima. Huyu aliyeniuzia ni anaitwa Robert Mangole, aliniuzia sehemu ya kwanza, akasema ananiuzia eka moja. Tulipoenda kupima ikawa haijatimia, akasema nitakuongeza. Akanipa eneo lingine, akaniuzia eneo lingine, akasema nimuongeze hela. Nikamuongeza hela, akasema ni eka 2. Lakini tulipopima ikawa ni heka 2 kasorobo. Akasema kwa vile kule kuna kasoro na hapa kuna kasoro, nitakupa kipande kingine. Akanipa kipande kingine sehemu nyingine cha tatu. Kwa hiyo nikawa na vipande vitatu kwenye eneo lake. Nimekaa nalo tangu 2006 mpaka 2012. Kuna mama aliyekuwa ananitizamia, ni dada yake na mke wake. Nilipoenda aliniambia shamba lako shemeji yake ameliuza kwa mwanajeshi, kijana mwanajeshi. Lakini akasema huyo kijana amepiga risasi 5. Kwa hiyo uende kule kwa tahadhari. Sasa nikawa najiuliza, mbona wanajeshi huwa hawana taratibu hizo? Nikaenda kuripoti ofisini. Ofisini walimuita wakamuuliza, kwa sababu niliponunua nilimaliza hela yake yote na tuliandikishana mbele za ofisi ya serikali ya mtaa, nikalipa na ushuru wa kijiji 140,000, wakanipa hati ya kijiji na yeye akanipa hati yake. Baadaye mwenyekiti akasema, bwana, kwa kuwa huyu mama alishamaliza kila kitu na amemaliza mbele zetu na sisi ni mashahidi, usimsumbue tena, nenda mama kamalizie, uendelee na shughuli zako.
Huyo mwanajeshi unamkumbuka jina lake?
Anaitwa Yunus Mohamed.
Walisema inasemekana ni mwanajeshi wa kambi gani?
Wakati ule alikuwa makao makuu ya jeshi.
Sawa.
Nilipoanza kujenga, nilijenga msingi tayari. Baada ya kumaliza kujenga msingi, alikuja akanikuta niko na mafundi tunamalizia, akasema wewe, alimuuliza fundi, nani amekuambia ujenge hapa? Akasema ni huyu mama. Akaniuliza, mama, kwa nini unajenga hapa? Nikamwambia najenga kwa sababu ni kwangu. Akasema sasa hapa sio kwako, nenda kwa Robert akupe sehemu nyingine, nimeshamwelekeza. Nikamwambia bwana, usiniambie kwamba umeshamwelekeza. Sisi ni Watanzania wote ni wamoja, hatutishani, tunaelewana. Kama nina wewe amekuuzia na mimi akaniuzia, basi twende kwake tumuulize kwa nini ameuza mara mbili. Akasema sasa hivi damu inamwagika kwa sababu nimeshakueleza hujanielewa, ondokeni haraka. Basi nikamwambia mafundi tuondoke, kwa sababu niliona mtu anasema hivyo anaweza akatuua kweli. Tukaanza kutoka. Tulipoanza kutoka akaanza kupiga risasi za, naona zilikuwa za silaha ndogo. Kapiga ya kwanza, nikawa na hesabu mpaka 12. Tukawa tunakimbia na wananchi wengine nao wakawa wanakimbia. Baadaye zikaanza kupigwa risasi nzito nzito mpaka unasikia nchi kama inatetemeka. Tulipoenda, nilienda polisi. Polisi walikuja wakachukua ushahidi, tukapeleka mahakamani. Polisi waliniambia hawawezi kumuita yule wala kumkamata kwa sababu kule alivyoenda, walivyofanya upelelezi, alienda na mjomba wake ambaye anaitwa Mohamed Muya, alikuwa katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo lakini mahakama ikatoa hukumu kwamba atafutwe, hakuna mtu aliye juu ya sheria. Lakini mpaka leo sijui nimpateje. Kwa hiyo naomba serikali inisaidie mambo yote hayo, kwa sababu
Naam, samahani mamangu.
Wakati siku hiyo risasi zinalindima, kuna mtu yeyote alipata madhara kwenye hizo risasi?
Hapana, walikuwa wanapiga wakiwa bondeni, wananchi wote walikimbilia juu na mimi nikiwa mmoja wapo.
Hakuna madhara yoyote ambayo yametokea ya mshtuko nini?
Mimi nilipata mshtuko wa kisukari, mpaka leo napata shida sana, nimepata kama ulemavu. Sura yangu haikuwa hivi. Baadaye nilikuja kupata stroke.
Ni muda gani toka umepata hii stroke mpaka sasa?
Ni kama mwaka wa 7 hivi.
Naam, sasa unasema unaomba serikali ikusaidie. Na serikali ni mahakama imeshindwa, maanake ilitaka kupatikane huyo mtu ambaye alifanya huo uhaini. Sasa unadhani nani katika serikali unaweza kumlilia kusaidia?
Ambaye yuko juu ya sheria ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Naomba anisaidie matatizo yote haya, najua na nina imani atanisaidia,
Unadhani ni kwa nini wengine wameshindwa kusaidia na Mama Samia yeye akusaidie? Unadhani kwa nini wengine wameshindwa na unaamini kwamba Mama Samia anaweza kukusaidia?
kwa sababu inaonekana kuna wakubwa wako nyuma ya hili jambo. Ndio maana namuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye ni juu ya wote.
Na migogoro yote hii uliyoeleza, kuna migogoro yote ndani ya familia yako ambao unahisi labda wanafunika, au uliwahi kuwa na migogoro na kiongozi yoyote wa kiserikali, au ni nini unahisi hiyo? Maanake haiwezekani ikawa Riverside, ikawa Mabibo, ikaja kuwa huko sio Kimara, maana Kimara Temboni, ije tena ije Kibaha, ije Mlandizi. Wewe unadhani kuna nani yuko nyuma ya hili? Sio kama ni
Huyu Bwana Yunus Mohamed anamtumia jirani yetu anaitwa Kidayo, na Kidayo ananipa taarifa, anasema haya mashamba yako yote tutakunyang'anya. Na nimejenga nyumba kwenye sehemu ambayo haina mgogoro, nimepiga bati, nimemaliza. Wamekuja wamechukua bati 5, wamezitoa kama wizi. Lakini baadaye wakaja tena mchana wakachukua bati 5. Kwa hiyo jumla zikawa 11, la katikati wakalikata ili nisifanye maendeleo katika eneo langu. Kwa sababu hiyo, mheshimiwa, naomba nisaidie. Huyu Bwana Yunus ni mwanajeshi, siwezi kumkabiliana naye kwa hali yoyote ile. Naomba unisaidie Mheshimiwa Rais. Na nimeshaenda sehemu mbalimbali, document hizi hapa. Msaada ninaoupata ni mdogo. Kwa sababu hiyo na umri wangu mimi ninavyoumwa, naweza nikafa hata kabla sijapata haki yangu. Naomba nisaidie ili niweze kupata haki yangu, nipumzike, niache kuhangaishwa na hawa watu. Nashukuru, asante. Mimi naitwa Monica Mjungu. Nina eneo langu ambalo liko hapa mbele, mtaa wa Mkombozi, wilaya ya Kibaha, kata ya Pangani. Nilinunua mwaka 2006. Baada ya kununua, nilinunua kwa mjumbe anaitwa Robert Mangole. Aliniuzia vipande vitatu. Baada ya kuniuzia hivyo vipande vitatu, tangu 2006 mpaka 2012 akamuuzia kipande kimoja mtu anaitwa Yunus Mohamed. Nilivyoambiwa ni mwanajeshi. Kwa hiyo Yunus Mohamed aliponunua alipita kwa majirani akapiga risasi 5. Kwa sababu mfanyakazi wangu alikuwepo aliyekuwa ananisaidia, Mama Kitimu. Ndiye nimejenga nyumba yangu katika shamba ambalo Kati ya mashamba matatu ambalo halina mgogoro, nimepiga bati kama mnavyoona pale mbele. Wamekuja watu baada ya kuondoka, wamechukua bati. Kwanza walichukua bati 5, wamerudi tena wakachukua 5 na lingine kukata. Mtu ambaye nilimuhisi ni jirani yangu ambaye yuko pale kwenye miembe na matunda, miti mingi mingi ile. Ile miti ilikuwa mimi nikipanda nikiondoka, yeye anang'oa anapanda kwake. Na ananieleza waza, alinieleza waza akasema na hilo shamba tutakunyang'anya. Anaitwa Kidayo. Baada ya kukuta imekuwa hivyo, nilienda polisi kuripoti Kibaha, wakamuita. Alipofika kule Kibaha alikiri akasema huyu mama atasumbuliwa sana kwa sababu amezulumu aliyemuuzia, hakumalizia hela, jambo ambalo sio kweli. Mimi nilimmalizia hela zake mbele ya serikali ya mtaa na wajumbe. Nilipewa hati na yeye mwenyewe, nikapewa hati na kijiji. Kwa hiyo ninazo hati mbili, sidaiwi hata senti 5.
Na ghorofa eneo unalosema ndio lile ambalo linapakana kwenye ile ghorofa au
Eneo ambalo yako maeneo mawili, kuna hapa ambapo nimejenga ni eneo moja, kule kwenye ghorofa na migomba ndilo eneo lenye mgogoro. Pamoja na kwamba mahakama imesimamisha asifanye chochote, lakini ana kama unavyoona mihogo ile migomba nilikuwa nimepanda mimi, anakula migomba yangu. Ni ubabe tu, kwa sababu yeye ni mwanajeshi. Kutokana na hilo, kesi iko mahakamani mpaka leo, tangu 2012 mpaka leo sijapata mwelekeo. Kwa hiyo ninaomba serikali ijue na yeye mwenyewe ajue na huyu Kidaya ajue kwamba wananionea. Mimi sijamdhulumu mtu, sijafanya kitu ambacho ni kinyume na sheria.
Naam, baada ya kumsikiliza mama, nadhani umemsikiliza kwa makini sana mama, lakini sisi kama Bukoli Media hatukuishia hapo kumsikiliza tu mama, tukaamua kwenda kuwapata majirani wa hayo maeneo ambayo ameyazungumza, maeneo mbalimbali ambayo ameyataja katika historia yake, na watu tuliowahoji walikuwa na haya ya kusema. Hebu tuwasikilize. Karibu.
Mimi kwa majina ninaitwa Kindamba Kengeja au KK, au pia kwa umaarufu wa huu mtaa Mkombozi wanapenda sana kuniita kama mjumbe mzito. Nimekuwa nikiitwa zaidi kama mjumbe mzito. Katika kumjua huyu mama ni jirani yetu. Huyu mama mimi nimemfahamu kwa takriban sasa miaka inakwenda hata mitatu. Na kabla ya hapo nilikuwa nasikia habari zake. Binafsi nilikuwa sina ukaribu naye. Kuna nyumba ambazo walikuwa wakifika na ukaribu nao kule ambapo tumepaki gari kule juu. Na baadaye nikawa nimekuja kumfahamu, na katika harakati za hapa na pale tumekuja tumejikuta tumeheshimiana zaidi. Na tumekuwa tuna ukaribu. Na huyu mama ana maeneo mawili katika kumfahamu kwangu mimi. Ana eneo ambalo liko kule juu ambalo unapakana na maeneo yetu sisi kule, alafu na huku chini. Sasa basi katikati hapa kama miezi imepita 4 hivi nyuma, hata 5 nadhani, sina uhakika kama miezi mingapi, lakini ni nyuma kidogo, kulikuwa na malalamiko au madai kwamba nyumba yake hii ambayo unaiona hapa imedhuriwa, ambao katika eneo lingine ambayo ndio hili huku, kwa sababu ana maeneo mawili, upande wa huku na upande wa kule juu anakotokea. Sasa ule upande wa juu kule ndio ambako mimi mara nyingi niko. Upande huu aliko siko mimi kwenye eneo la ujumbe wangu mimi au ujumbe ambapo naishi mimi huko. Huku ni ujumbe mwingine, lakini kwa sababu njia anayetumia mama ni hii anayetokea kwetu anakwenda huko. Na mimi nilivyokuwa nimejua Au nilivyokuwa nimesikia kuhusu kuwezuliwa kwa nyumba yake bati. Unajua haya mambo ni kama ya ghafla. Siku hizo zilipita labda ni mbili au tatu baadaye. Tuko kule juu, unakuta unaangalia, hey, kule mbona kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi. Watu wameanza kuzungumza, hey, kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi. Mbona kule kuko wazi? Kabla hapo mimi nilikuwa sijapaona. Ikabidi sasa, hey, kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi. Watu tukabidi tukaanza kufanya nini? Kushangaa. Pale mbona bati limeng'olewa? Watu tukawa tunaanza kujiuliza maswali. Huyu ni mwizi? Watu akili yetu ya kwanza tukaanza kusema ni mwizi. Lakini kuna watu wengine pia wakasema, mwizi anatoaje bati katika sura ile? Na baadaye kweli mama wengine ambao tuna ukaribu naye kama mimi na simu zake tukampa ushirikiano, na yeye mwenyewe kumbe taarifa hizo alikuwa hanazo kutokana na mtandao wake mawasiliano na watu, kwa sababu huku wazungumzi na sisi peke yetu au mimi peke yangu. Basi utaratibu mwingine ni wa mama mwenyewe kuhusu kwamba pale pamekuwaje. Sasa hadi leo binafsi hatujamjua au hatujamlenga mtu rasmi kusema kwamba huyu ndio aliyefanya kile kitendo. Lakini bado tunaendelea kufanya uchunguzi wa chini kwa chini kwamba ni nini kile ambacho kimejiri pale. Ni mwizi? Maswali yetu yamejikita hapo, ni mwizi au ni mtu labda ana kisasi? Tulikuwa tunajiuliza vipengele hivyo viwili. Kwa sababu tukija kwenye uswala wa wizi, mazingira yake ya wizi yanakujaje pale, mwizi anafanyaje vile? Sasa tukawa tuko njia panda. Lakini wengi raia tukawa tunajiuliza maswali hayo. Kila mtu akipita hapa. Lakini mwisho tukasema kwamba okay, majibu rasmi au mtazamo rasmi atakuwa nao labda nani? Mama, kulingana na mazingira na taratibu ambazo yeye anaziona. Ndio kitu ambacho mimi nakifahamu au ambacho nakielewa kuhusu swala la eneo la huyu mama.
Kuna mgogoro ambao jirani na yeye aliyopakana naye anasema ameuziwa eneo la kwake na yeye anasema ameuziwa.
Ndio, yes. Ndio.
Je, unafahamu nini kuhusu huo mgogoro?
Actually huo mgogoro binafsi mimi naweza nikasema siujui au nimeusikia hapa juzi mama akiuzungumza. Na nikisema siujui inamaanisha nini? Swala hili la mama kwa maelezo yake inaonekana ni swala la muda mrefu kwa wale watu ambao walikuwepo huku na hao watu ambao wanaendelea nao katika tatizo hilo. Amekuwa akizungumza. Kumbuka mama sisi tupakana naye kule katika eneo la kule juu ambapo mimi nahusika zaidi katika masuala ya kule. Lakini huku ni utaratibu mwingine. Kwa mfano tukichukulia kama ni ujumbe, huu ni ujumbe mwingine. Na inaonekana kwamba hata hawa watu ambao wanavutana na mama, na mama alikuja zamani zaidi huko kuliko wengine sisi. Sisi wengine tumekuja katikati tu hapo. Sasa kuna hali ya namna hiyo kweli mama alikuwa anakiri hilo swala kwamba kuna tatizo. Lakini actually hata yule anayegombana naye mimi nimekuwa simjui hata kwa sura nikimwona hapa. Ila mama amekuwa akizungumzia tu kwamba kuna kiportion cha ardhi kule pembeni cha kwake kimeingia kwa mtu fulani ambacho anavutana. Amekuwa akizungumza swala hilo. Na eneo lake kimsingi ili hapa tunalifahamu au mimi nalifahamu na watu wote hapa wanalifahamu kwamba hili ni eneo la mama na linafahamika, halina mjadala. Ila kile kipande ambacho anabishania upande wa kule amekuwa akituonyesha wengine kule. Sasa binafsi mimi sijafika pale kuangalia kipande kinaenda hapa moja hapa mbili tatu. Sijai kufika kusema kweli.
Kuna kile kigorofa kule
Of course kule nadhani ufiki itakuwa ni hapa katikati, maelezo ya mama mwenyewe yanavyoonyesha.
baada ya ule mlima.
Na hili swala kwa sababu linahusika na wajumbe wa hapa upande huu ambapo mimi huko sio utawala wetu au ambapo alituhusu zaidi kimfumo, kiujumbe au kiukaribu. Nadhani watu wa upande wa huku wanalijua zaidi hilo tatizo la mama na wale majirani zake wa upande wa huku. Ila mimi ninamuongelea kwa kigezo kwamba akitokea kule juu ana eneo ambalo linapakana na sisi kule juu. Kuna njia, na hapa kuna njia mbili. Kuna ile njia ya kutokea huku juu, alafu kuna njia hii ya kupita huku. Na hii njia ya upande wa kwetu sisi huku imekuwa ndio nyepesi zaidi mama kuingia huku na gari. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo tumekuwa tuna ukaribu katika kigezo hicho. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nakijua. Lakini lingine, ukisimama pale juu upande wa kule kwenye maeneo yangu mimi huku juu, unaona huku kirahisi. Kwa hiyo una maana kama kuna jambo lolote limetokea au sasa kwenye kama mazingira ya bati kama hivi, unaweza ukaona kirahisi mtu kwamba kule kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nakifahamu. Kwa hiyo mama nimemfahamu katika sura ya namna hiyo, na ni mama amekuja hapa na hakuwa anajuana na mimi peke yangu. Kuna familia hapa ambazo ana ukaribu nazo. Huwa anapaki kule gari na hizo zimemjua mama mapema zaidi kabla ya mimi. Mimi mama nimekuja kumjua baadaye. Lakini katika kumjua kwangu ni mama mzuri, ni mchangamfu, ni mtu ambaye ana mawazo mazuri. Basi na mimi tukajikuta tumekuwa mtu na mtu na mwanawe, tunashirikiana. Akija mama tunasogea huko, tunaelekezana na mambo mengine, na hata eneo lake hili tunalifahamu. Na hizo changamoto zake mama kwa kweli amehadisia. Na amesema hadi sasa hivi ana mgongano wa kesi wapi? Mahakamani, kwenye mahakama ya ardhi kuhusu tatizo la hicho kipande ambacho wanavutana hadi leo. Kwa hiyo taarifa hizo kwa kweli nimezisikia Na mama mwenyewe amezizungumza.
Vipi kuhusiana na kipindi hicho, unasema hauna muda mrefu sana kipindi wakati huyu mwanajeshi anapiga mabomu au anapiga risasi juu, uliwahi kusikia kwa wananchi wengine tofauti na mama?
Yeah. Of course mimi sija kuwepo kipindi hicho na wala huyo mtu simjui kwa sura. Siwezi kulikataa, labda watu wengine wanalifahamu, kwa sababu mama akijaga hapa hana uhusiano wa karibu na mimi tu. Hapana, kuna watu mbalimbali. Kwa mfano kwenye nyumba pale nimefika, lakini bahati mbaya ile nyumba yule mzee pale hayupo na mke wake hayupo, amesafiri. Na wale wangekuwepo wangelielezea zaidi, kwa sababu wenzetu walitangulia. Lakini kupitia mama changamoto hiyo nimeisikia kwamba kulitokea hilo tukio la watu kutokuelewana. Lakini mimi huyo mtu simjui kwa sura, nimesikia haya kupitia mama, kwa maana kulitokea changamoto. Na kwa jinsi incident hii ilivyo, ina maana ilitokea huko nyuma ambapo hata mimi sija kuwepo hapa. Na lakini lingine uzingatie kwamba hili eneo liko katika upande mwingine ambapo ni upande huku wa kichogoni au wa nyuma huko, ambapo sisi tuko kwa kule mbele, ambapo kama tuna mambo yetu yanaendelea kwa upande wa kule zaidi. Kwa hiyo hawa watu wa upande wa huku au huyu mjumbe wa huku alikuwa au nadhani angekuwa anajua zaidi kuhusu utaratibu wa namna hii na wale majirani wa upande wa huku. Ila mimi nimesimama kusemea hili kidogo kwa kigezo cha kwamba mama anafikia kule ambapo ni upande wangu mimi au jirani wangu mimi na yeye. Lakini kwa upande wa huku mimi hata kama ningekuwa ndio mjumbe, sio utawala wangu huku. Ila nimetumia kwa utaratibu kwamba mama anafikia kule kwetu zaidi na ukaribu wake, na wakati mwingine akifika hata sisi wengine kulingana na ule ukaribu sasa tunafikaga hata hapa kwake, tunakuwa tunaangalia bwana, nyumba yangu ni hii.
Na ukisema utawala unamaanisha nini?
Hapa tulipo sio utawala huo wa kidola wa juu, na maanisha kwamba mama na maeneo mawili, lakini haya maeneo mawili yamegawanyika, yako kwenye wajumbe tofauti.
Ujumbe wa
Wajumbe wa nyumba ya 10 10 maana yake, au ndo nyumba 50 hizo kwa sasa. Upo hapo kwamba yako kwenye ujumbe tofauti. Kwa mfano mtaa ni mmoja.
mtaani mmoja.
Huu ni mtaa wa Mkombozi, kata ya Pangani, wilaya ya Kibaha mjini, hapa ambapo tupo sisi. Ingawa kimazingira au kijiografia kidogo panapakana pakana na Dar es Salaam, lakini sisi hapa tunaitika tuko wilaya ya Kibaha, hii ni kata ya Pangani na huu ni mtaa wa Mkombozi. Lakini mtaa wa Mkombozi una mashina au una wajumbe wa mashina karibuni 9. Sasa kule ambapo mama anaingilia, ambapo mimi ndio niko kule upande wa juu, kule ni shina namba 1. Unanielewa? Hapa ni namba 3, kitu kama hicho. Upo vizuri? Ina maana kuna mjumbe wa hapa au kuna taratibu zingine za hapa ambazo wao wangekuwa wanajua zaidi hili swala. Hata kama sio wajumbe wa sasa, wale wa nyuma pia wapo. Kwa hiyo ninamaanisha hicho kitu. Kwa hiyo ni kwamba hicho kitu mimi kuwa kisogoni kwangu sababu zake ni hizo. Kwa hiyo
Asante Mr. Nani
mimi naitwa Kindamba Kengeja.
mjumbe mzito.
Ewa, nimeitwa mjumbe mzito lakini mwembamba wa mwili. Nashukuru.
Niko nyumbani nasikia bunduki zinalia. Zinalia bunduki, watu wanakimbia, kuna nini? Wakasema jamani, kule shamba ya yule mama kuna mtu mwingine wamekuja, anasema shamba hili la kwangu. Kwa hiyo watu wakasambaratika, sijaelewa tena kinachoendelea kitu gani.
Siku hiyo unakumbuka ilikuwa ni siku gani?
Kwa kweli sikumbuki, maanake ilikuwa muda.
Sawa. Ni kwa siku moja tu risasi zililia au ilikuwa ni
Ilikuwa siku hiyo hiyo, siku moja tu, sijaisikia tena mara ya pili, kwa shauri watu walikuwa shaondoka na watu hawajaendelea tena pale kujenga.
huyo mwanajeshi wewe ulikuwa unamfahamu?
Mimi mwanajeshi simfahamu, sema kweli.
Unamfahamu ni nani katika hao?
Sijafahamu kama ni nani.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Habiba Juma.
Iba?
Habiba Juma.
Mimi jina langu naitwa Furaha Shabani. Mimi ni fundi mjenzi. Mama Kiaya alinichukua kwamba ni fundi nimjengee nyumba yake. Basi tulipofanya hiyo kazi yake mama, walitokea watu kama wanne kuja pale, anasema wewe fundi, nani kakupa ruhusa ujenge hapa? Nikamweza kanipa ruhusa huyu mama, ndio huyu eh. Basi mama kahojiwa na yule jamaa, bwana hapa kwa nani? Mama anamwambia hapa ni kwangu, nimeuziwa na Robert. Anasema hapana, hapa ni kwangu.
Kwa hivi yule jamaa ananieleza mimi kama ni fundi, ananiambia fundi, kuanzia muda huu kusanya vyombo vyako uondoke. Na kama utaangania hapa nitamwaga damu sasa hivi. Kweli baada ya tipu kama dakika 5 6 wakaondoka pale, miguu mbele kidogo tu, wakaanza kurusha nini risasi kwa juu, sio kutulenga sisi. Na sisi ilibidi pale tutawanyike tukimbie. Tukaacha kila kitu pale. Na wao wakaondoka moja kwa moja. Baadaye huyu mama akakimbilia hadi polisi Kibaha, kenda kusteti. Kwa hiyo jambo tulifika hadi huko na nikatoa ushahidi wangu kama jinsi ninavyoongea hapa.
Na polisi waliwaita
Polisi walituita, tulifika hadi mahakamani.
mpaka mahakamani.
Mpaka mahakamani tulifika. Fika mahakamani nikatoa ushahidi wangu halisi. Sababu huyu mama aliongea kwamba Robert na mkeo alikuwepo. Lakini kipindi hicho Robert na mkeo alikuwa hawapo siku hiyo. Basi mimi ushahidi wangu kuu ulikuwa ni huo. Na kweli niliongea hivyo, akaniambia basi rudi, kama utahitajika tena tutakuhitaji. Tukakomeshea hapo.
Tumefika pale tumeona ujenzi ulikuwa unaendelea, maanake ule ujenzi ulikuwa kabla ya kesi kwenda mahakamani au ulikuwa ni baada?
Au ule ujenzi sasa hivi nyumba inajengwa, sijajua mimi, sijafika huko. Lakini kipindi hicho ilikuwa hamna nyumba. Nyumba alianzisha huyu mama. Maana mimi muda mrefu sana huko mtaa sijafika sasa hivi.
Wakati risasi zinapigwa, wewe ulipata taharuki gani? Ulikuwa wakati huo risasi zinapigwa, ulikuwa tayari ushatawanyika kama walivyosema ondoka, au ulikuwa huko hapo hapo eneo la tukio?
Yaani kipindi hicho wanafuatia hizo risasi na sisi ibidi hapo sasa ndo tuanze kukimbia kwa sababu waishatutolea taarifa, jamani, acheni kazi, mkiangalia tutamwaga damu. Punde si punde, muda si mrefu tunasikia mlio wa risasi. Ibidi tukimbie wote pale. Mimi, mama na wenzangu pia. Ndio ilikuwa hivyo.
Na risasi walikuwa wamezibeba wakati huo,
Yaani bunduki alikuwa nayo ndogo, alipigia kwa juu.
na walikuwa wamevaa combat boot,
Hapana.
wamevaa kiraia.
Walivaa kiraia.
Walikuwa wangapi unasema?
Walikuwa wanne.
Habari yako mzee?
Mzuri.
Majina yako ni nani?
Saidia Nason Tete.
Wewe ni mfanyabiashara siku nyingi sana hapa Shekilango, ndio?
Mimi nimeanza biashara hapa mwaka 80.
Mwaka
Mwaka 80, 1980.
unaweza ukaelezea watu biashara yako wakati huo ulikuwa unafanya biashara gani?
Wakati huo nilikuwa nafanya biashara yangu ya matunda, alafu nikawa nafanya biashara ya kama mama ntilie. Baadaye nikanunua kisehemu changu hapo, ikawa ni hoteli ambayo iliitwa Mavitu Vitu, na mpaka sasa ndio jina maarufu kwa hapa Shekilango, najulikana kwa jina hilo Mavitu Vitu.
Ndio, unamfahamu mama wa Kihaya? Unaweza kumuelezea kidogo mama wa Kihaya?
Namfahamu mama Kihaya, naye alikuwa yeye ni mfanyabiashara hapa Shekilango, lakini alikuwa yeye biashara yake ni kushona cherehani. Baada ya muda kipindi sasa tukawa tumepoteana, kwa sababu mimi nilianza kazi zingine, nikawa nasafiri. Nilivyorudi hapa nikakuta pamebomolewa bomolewa, wakidai kwamba kulikuwa na, sikuweza kujua ni nini hasa kilichokuwa kinafanyika pale, lakini alikuwa ana vileani vyake, alikuwa na wanafunzi wakati huo ndio wanaingia ingia wanajifunza kushona, na mpaka sasa hivi bado wengine naona wanaendelea, lakini mimi nikawa niko pembeni ya hiyo biashara.
Wakati anavunjiwa ulikuwepo?
Wakati anavunjiwa sikuwepo, ila nilifika nikakuta amevunjiwa.
Je, alivunjiwa yeye tu au kuna wengine nao ambao walivunjiwa?
Kuna wengine nao walivunjiwa. Kuna mtu alikuwa na grocery pale ambaye naye sikuelewa amevunjiwa vipi naye.
Inasemekana kwamba hilo eneo baadaye walikuja kukaa kupanga eneo hilo ni wanajeshi.
Hao wanajeshi ilikuwa ni nao ni wafanyabiashara tu, yani walikuwa nao wamegawiwa gawiwa vibanda na mpaka sasa hivi vipo vibanda hapo.
Hao wanajeshi.
Si watu aina aina tu, sio wanajeshi tu.
Kumbuka hata mwanajeshi mmoja ambaye alikuja kupanga baada ya mama kuvunjiwa.
Hapana, mimi nilinunua tu sehemu ya bustani ya mtu, kwa hiyo nikaepukana upande huo, wakadai kwamba ni soko. Kwa hiyo mimi nikawa niko pembeni, kwa hiyo sikuweza kuwa na mawasiliano zaidi.
Asante.
Ndio.
Na lolote la kuongea? Lolote lile kuhusiana na biashara yako
Kuhusiana na biashara yangu,
na vitu vipi? Fanya promo ya biashara yako.
kuhusiana na biashara yangu mavitu vitu, kwa hiyo nilianza hiyo biashara kidogo mpaka mavitu vitu yenyewe ikawa ni jina maarufu, na wengi wananifahamu hapa. Unaona? Basi nikaingia kwenye mambo ya scraper, nikawa nauza vitu used, yani vitu chakavu. Mpaka sasa hivi nimeshakuwa mzee, basi napata riziki hivyo hivyo kwa ku na haya.
Naitwa Hilda Alex Urio. Nimekuja kufanya biashara soko la Shekilango tangia mwaka 90. Nilimkuta huyu mama akiwa anafundisha wanafunzi wa kushona eneo kidogo nyuma kidogo karibu na mimi niliko. Alikuwa anashona anafundisha wanafunzi. Ghafla tu walikuja kumbomolea maeneo yake, akawa hana eneo tena. Kwa kweli mimi huyu mama namfahamu muda mrefu sana. Mimi nilikuwa mama lishe katika soko hili la Shekilango. Hapa hapa ninapofanyia biashara. Walikuwa kwa kweli ni wanakuja kula chakula kwangu. Alinipokea kama mdogo wake. Kwa kweli sababu mimi sijajua kwamba alivunjiwa kwa sababu gani. Manispaa ndio. Mimi sijaona kuendelea kwa kuvunja vunja maeneo.
Ndiyo mtazamaji wetu wa chaneli yetu ya Bukoli, tumemsikiliza mama wa Kihaya alivyozungumza, lakini pia tumewasikiliza majirani zake kule sokoni Mabibo, kule Kibaha tumeweza kuwasikiliza. Ni hayo ni kwa uchache tu tumeweza kupata maoni ya watu ambao wanamfahamu huyu mama. Sisi kama watu wa habari tumeona kabisa mama anahitaji msaada wa kisheria, lakini pia serikali tunaomba ingilie kati kwenye swala hili, kwa sababu naye ana haki hiyo ya kupata haki yake, kama alivyosema kwamba umri wake umeenda na amechoka na umwa. Tunaona kabisa amepata mpaka stroke kwa ajili ya matatizo ambayo yalimkumba katika maisha yake. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya chaneli yetu ya Bukoli Media. Karibu mwanzo wa kipindi hichi, mwisho wa kipindi hichi ndiyo mwanzo wa kipindi kingine. Karibu sana.